Watoto wako wengine wako wapi?
Huyu mtoto mwingine ameingia mitaani mpaka saizi.
Amekuwa chokora?
Amekuwa chokora kulingana tunapofugwa pale sasa ameshindwa, anasema mpaka nipange chumba ndio arudi nyumbani. Kale kakike kengine na kenyewe ameingia mitaani ambao ameishia darasa la 6.
Ameshinda darasa la 6 kaingia mtaani. Yuko unamuonaga?
Yeye namuonaga, lakini akiniona nikimwambia rudi nyumbani anasema mama paka upange, mimi siwezi.
Analala wapi?
Anapolala sijui.
Na ni wa kike?
Wa kike.
Ana miaka mingapi?
Sasa ana miaka 15.
Na huyo mvulana?
Kana mvulana na miaka 12.
Wote wako wameingia mtaani?
Mpaka saizi.
Na mwingine ule mkubwa kabisa?
Mkubwa kabisa yeye yuko Buswelu kule ana mji, lakini amekaa na mwanamke ameolewa tu, sasa afanye nini?
Ni wa kiume?
Wa kiume.
Kwa hiyo yeye ameolewa. Yuko kwa mwanamke. Haja, yani amehamia kwa mwanamke. Na hana chochote anachokusaidia.
Hana, yani hana hata ule uwezo. Anabeba, anasukumaga toroli. Na toroli lile la mwanamke.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.
Fatuma, pole.
Asante.
Lakini hizo zote ni changamoto za maisha.
Ndio.
Je, uko tayari Watanzania wakuone kwa maradhi ulionayo ili waweze kukusaidia au tukufunike uso?
Yaani mimi niko tayari.
Na uko na kuendaga kuomba msaada, umekuwa ukiwaambia kwamba unaumwa?
Mimi niko nawaeleza tu kwa sababu nitajificha mpaka lini, na mimi naomba msaada kwa wananchi.
Kuna wanaokutizama na hawa, yani ni waoga wa kwenda kupima afya zao. Wewe unawaambia nini?
Mimi huwa nawashauri jamani, kama nyie mnaumwa au wewe nikuta mtu anakohoa, naambia unakohoa imeanza lini? Mimi na siku nani na kipindi kirefu nakohoa, naambia jamani, ungekuwa najaribu kufanya nini? Kwenda kupimwa ukajua afya yako, ukajilinda mapema. Na unakuta mwingine anaumwa, unakaa unampa ushauri, unaumwa nini? Mimi naumwa kifua au najisikia miguu inawaka moto.
Ehe.
Unamwambia kama miguu inawaka moto unajisikiaje? Akiniambia miguu inawaka moto najisikia hivi, naambia jamani, hospitali ni bure, dawa ni bure. Kwa hiyo naenda kupimwa au natambua afya yako mapema kuliko kupelekwa mtu uko mahututi. Katambua afya yako, uweze kutumia dawa zako, dawa zenyewe ni bure. Sasa kwa nini uogope kujitambua afya yako?
Tangia wewe umejua kwamba unaumwa na ukajua maradhi haya ya unatakiwa ufanye nini, dawa ni bure, matibabu ni bure, serikali yetu inatusaidia. Umeshasaidia watu wangapi wakapima afya zao kupitia wewe?
Mi watu niliowasaidia tuseme kwamba kwenye 25 kulingana na jinsi nilivyokuwa naumwa mimi na ninapotembea mtu saizi nikimuona kama anakuwa na matatizo kama hayo, dalili nikiangalia najua kwamba na mimi nilikuwa na tatizo kama hili. Kwa hiyo nakaa nampa ushauri, namchukua vizuri, naambia bwana, basi mimi kesho nitakupitia, twende ukafanya nini? Ukapima utambue afya yako, labda unaweza kuwa una minyoo au unaweza kuwa una kitu fulani tumboni, unaona unashindwa kumtolea ile dalili kwamba ni hivi na hivi, au unamchukua kisiasa kusudi asiwe na utambuzi zaidi kwamba hivi namwambia kwamba hivi kama vile nimemdharau. Sasa anasema bwana njoo bwana, mimi nimekosa msaada wowote jamani, naomba uje unisaidie, sina hata hela. Naambia mimi nitakupa hata hela, mradi ukapimwe tu utambue afya yako. Kweli ananiambia njoo asubuhi, nafika namchukua, tunaenda, tunafika kule, naongea na dokta, sinafahamika, naenda nampeleka kweli, nakuta kule ni hivi na hivi. Anakuwa na utambuzi tu, nakuwa nimeokoa maisha yake. Nikizunguka huku na huku na tubiashara twangu, nikiona mtu ana tatizo kama hiyo namuingia vizuri tu. Nafika pale nikimuingia vizuri, naambia ndugu yangu, najua saizi maradhi ni mengi, kuna pressure, kuna nini. Sasa yeye akimuingia nasema jamani, rafiki yangu mimi kwa kweli nimeshatembea hata kwa waganga. Naambia achana na waganga wanakula hela. Wewe twende, mimi tu twende sehemu fulani nahusika tukanani. Kweli nawasaidia kwa mbinu hiyo, naona wengi kama 25.
Na mdogo wako alivyoenda kupima ni nani alimshauri?
Mdogo wangu mimi nilimshauri mimi mwenyewe.
Kwa sababu maradhi alikuwa aishi mara kwa mara, miguu inawaka moto, mara kichwa, mara nini. Ni mimi ndio niliyomchukua nikampeleka hospitali, akakutwa na tatizo kama hilo.
Na alilipokeaje yeye?
Yeye alipokea vizuri kwa sababu si anaona kama mimi natumia dawa, alikuwa anaona ninavyotumia.
Na sasa ameshaacha sasa kwenda kujiuza.
Anaenda tu anasema nifanyeje, ndio kazi. Sasa nimeshamshauri
Leo kuna wengi wanakuangalia ambao wako Tanzania na walioko nje ya Tanzania. Unataka wakusaidie nini? Unatamani wewe wakusaidie nini ili uweze kujikimu wewe na maisha yako na watoto wako, ili uweze kuchukua wale watoto walioko mtaani, uishi nao, uweze kunywa dawa ukiwa una amani.
Mimi ninachoomba nani, ombi langu serikali iweze kulitambua na wananchi waweze kunisaidia, kwa sababu nikipata kama mradi, nikipata kama sehemu ya kukaa kama chumba, nikisaidiwa chumba cha kwanza na pesa kidogo ya kuweza kufanya biashara, hapo na imani kwamba taishi kwa imani, watoto wangu wataishi kwa imani, kwa sababu sitakosa hela ya daftari, sitakosa hela matumizi ya ndani, na watoto wangu najua kwamba hivi nitaishi nayo vizuri, kwa sababu nitawakusanya mbele wanangu. Kule kuna unyanyasaji tumeshafanya, tumeshatoka hapo. Saizi na chumba changu hichi hapa, naanza tu biashara, japokuwa ni mlemavu, najua kwamba nitajisaidia vipi tu biashara gani nitakapofanya nisaidie watoto wangu.
Ni biashara gani ambayo unaweza kufanya?
Hivi sasa biashara naweza kufanya labda kuuza mkaa.
Mkaa ambao mtaji ni shilingi ngapi?
Mkaa wenyewe junia inauzwa shilingi 60,000.
Na ukishanunuliwa ile gunia la 60,000,
Nakuwa naweka kuna nini, napanga kwenye kopo, nakuwa nawamiminia.
na hela ya chumba ni shilingi ngapi?
Chumba tunalipia shilingi 20,000 20.
Kwa hiyo unatamani mtu akulipie kodi ya miezi mingapi?
Hata miezi 4 au 5 ya kunisukumiza hizi siku.
Ikitokea mtu akaweza kukulipia kodi ya miezi 6 na akakupa mtaji wa mkaa labda 120,000 ya magunia mawili, utaweza kusimama wewe na watoto wako?
Ndio. Yaani inasimama vizuri.
Na ulishawahi kufanya tena biashara ya mkaa? Pole sana.
Asante.
Na imani kuna wengi wamekuona, tuombe Mwenyezi Mungu. Wapo watu ambao wanajua kujitolea kwa watu ambao ni kama wewe.
Sawa, asante.
Mimi nikupongeze kitu kimoja.
Asante.
Kwanza, ujasiri ulionao wa kuwashawishi wenzio kwenda kupima. Na unapowapeleka kupima kule wanapimwa bure, wanafanyiwa kila kitu bure.
Ndio. Bure.
Na wewe hutoi hela yoyote. Na wale kule unakowapeleka, wale unaowapelekea kwenda kupima, unawapelekaga hospitali gani?
Nawapelekaga sana sana Mwananchi.
Na kule unapowapeleka wale unaowapelekea wanakusaidia nini wewe?
Kule Mwananchi. Hapana, nasema tu ni shukrani kwa kuweza kuokoa maisha ya watu. Nasema yani kuwa na bidii hiyo.
Na nikuulize kitu kingine. Je, mtu akikuwezesha zaidi, alafu wewe ukawa kama balozi wa kuwa unawashauri watu, unakaa na watu, unawaambia hapa ni hivi, wale watu ambao sasa unaenda kuwakuta mpaka umkute. Sasa yule mtu anakuwezesha wewe, sasa unaenda moja kwa moja, unakuwa unaenda unaongea nao, unaweza sasa kupata wengi na kuwashawishi kama unavyowashawishi. Je, hiyo unaweza?
Hiyo naweza.
Unaweza.
Kwa sababu kama nimeweza kuweza kushawishi watu kama hao, naweza tu.
Wewe unayo simu ya mkononi?
Sina.
Sasa cha kufanya tuendelee kuwaomba watu wa Tanzania na ambao sio wa Tanzania.
Asante.
Lakini mimi nitaangalia jinsi gani nitakavyokuwa naendelea kuwasiliana na wewe mara kwa mara. Kwa hiyo ofisini kwangu napajua, utakuwa unaendelea kunitembelea, lakini huyo mtoto wako wa shule ni kitu gani anatakiwa apewe ndio aweze kurudi shule?
Saizi madaftari na ndio hana.
Madaftari ni shilingi ngapi?
Madaftari shilingi 250, 2050 50.
Madaftari ya sekondari ni makubwa, macounter book.
Yale makubwa. 3,000 moja.
3,000 daftari moja. Na anataka madaftari mangapi?
Wanataka madaftari 9.
3,000 mara 9, si ndio? Dada Fatuma, mtoto wako anahitaji madaftari 9 ili aweze kurudi shule.
Basi mimi namnunulia haya madaftari, yeye arudi shule.
Asante.
Akisharudi shule, tuendelee kuomba Watanzania waendelee kukusaidia wewe na yeye, kwa sababu na yeye si anakunywa dawa.
Nashukuru. Anatumia.
Haya, basi tuombe Watanzania wakiguswa wakusaidie wewe pamoja na mtoto wako.
Asante.
Sawa mama.
Asante.
Huu ni uji ambao unatengenezwa kwa mimea, mboga mboga, lakini kilichoko humu ndani ni mahindi lishe pamoja na mbegu za maboga, mbegu za maparachichi, mbegu za mlonge, majani ya mlonge. Yaani ni vile vitu ambavyo ni mamboga, nikisema mboga za kula zile ambazo nyingine ni tiba. Kwa watoto, mtoto kama hapendi kula unamsaidia. Lakini pia kama mtoto ana shida 1, 2, 3 pia unamsaidia. Lakini kwa watu wazima, kama una mgonjwa ambaye hapendi kula, lakini pia mgonjwa ambaye virutubisho vyake vimepungua, akinywa uji huu anapata virutubisho. Lakini zaidi pia kwa kina baba. Kina baba unajua wengi wamekosa nguvu zao za asili sana. Hii ni kutokana na kwamba wanakula mafuta mafuta, wanakula vitu ambavyo sio vile vya kianalogi. Wengi siku hizi wanakula vitu vya kidijitali, kwa hiyo wanapoteza zile nguvu zao za asili. Lakini kwetu sisi kina mama pia uji unasaidia sana kurudisha homoni zako ambazo zimeshuka, homoni zako ambazo zimepotea. Kuna vitu vingi ambavyo viko kwenye huu uji.
Mara mwisho kupima damu alikuwa na damu 7, lakini baada ya kunywa uji nimempeleka sasa na damu 10. Wameniambia ni damu nzuri japo haijaongezeka sana, lakini wameniambia niendelee kumpa kwa sababu alikuwa amenishauri kwamba niwe nampa maini, nyama nyekundu na samaki. Lakini huu uji sio kwamba umemsaidia mwanangu peke yake. Baada ya kusoma mimi pia nikagundua kwamba unasaidia kurudisha hedhi ambazo imevurugika. Kwa hiyo nami nikawa nakunywa ule uji na mtoto. Sasa hivi siku zangu zimerudi kawaida. Na baada ya kupata kwamba kumuona mwanangu anatembea ghafla, nikajikuta narudia hedhi mara ya pili.
Tumeweza kuongea na Bi Fatma ambaye yeye anadai kwamba anaishi na VVU, maambukizi ya virusi vya ukimwi, na anakunywa dawa. Lakini ukweli ukimwangalia, mimi nimekaa naye hapa ambaye namtizama, ni kweli dada huyu anahitaji msaada. Kama ilivyo kawaida, mara nyingi nimekuwa nikisema kwamba sisi ni daraja tu la kuweza kuwavusha hawa wanaokuja kwetu, kuwavusha kuwaleta kwenu tuweze kusaidiana nao. Dada huyu hahitaji msaada mkubwa sana. Anahitaji tu aweze kulipiwa kodi, na kisha lipiwa kodi aweze kupata mtaji, aweze kufanya biashara, awarudishe watoto wake ambao wameingia mtaani. Anaumia watoto wake wanaenda kuwa wavuta bangi. Anaumia watoto wake wanaenda kupotea. Yeye mwenyewe anakwambia ni balozi na ameweza kuwasaidia zaidi ya watu 25 kwenda kupima afya zao na wakagundulika kuwa na VVU. Kwa hiyo mama huyu ninaamini atakuwa ni mama wa mfano, na atakuwa mama wa mfano zaidi kwa sababu anaendelea kuwahamasisha Watanzania wenzie waweze kuendelea kupima. Lakini pia anakwambia anaye mwanaye ambaye ana tatizo hili, na mwanaye huyo ni mwanafunzi. Ninaamini kwamba pia yule mtoto wake anahitaji msaada. Basi leo mimi Flora ambaye ni mkurugenzi wa Nitetee Foundation sina uwezo, lakini nitajitahidi kumnunulia binti yake huyo madaftari ili aweze kurudi shule. Kesho ya huyu mtoto ndio kiongozi wetu wa kesho, na kwa sababu anapenda kwenda shule, tusaidiane naye ili aweze kuendelea na elimu. Tukutane kipindi kijacho. Mimi ni Flora Lauwo, msimulizi na mwandaaji wa makala hii.